Hatimaye uhitaji wa muda mrefu wa kuboresha miundombinu ya shule ya msingi Uhuru katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma umepatiwa ufumbuzi baada ya wadau mbalimbali wa maendeleo kuwezeka upya vyumba vya madarasa 7 na kuchangiza ukuaji wa taaluma katika shule hiyo. Mwanahabari wetu Kadislaus Simon kutoka Kigoma ametutumia taarifa yenye maelezo zaidi.
Mkuu wa shule ya msingi Uhuru Mwalimu Terezia Edward amesema awali wanafunzi walilazimika kusitisha vipindi hasa nyakati za masika kutokana na mvua kunyesha ikisababishwa na uchakavu wa majengo kuvuja.
Shule yetu ilikuwa chakavu sana kiasi kwamba kenchi zilikuwa zinakaribia kudondoka, lakini hao tulipowaomba wakaitikia kwa moyo wa uwazi kabisa, wakaja wakaangalia shule yetu, wakaona tunahitaji nini. Kwa kweli wametusaidia vya kutosha. Hali ilikuwa ngumu kwa sababu mvua ilikuwa ikinyesha, bati ilikuwa linavuja. Kwa hiyo wanafunzi muda darasani walikuwa mwalimu anachokufundisha wanasogeza kwanza madawati ili kupisha ile mvua. Hali inapendeza na naamini ujifunzaji na ufundishaji utakaa vizuri sana na matokeo yatakuwa mazuri kuanzia sasa.
Wale wazazi waliokuwa nafikiria hii shule ni chakavu, siwezi kupeleka mtoto wangu kusomea kwenye shule chakavu, nafikiri kwa kuiona tu watasema lazima walete watoto wao. Nafikiri hata elimu ile waliokuwa wakipata huko nyuma, nafikiri itakuwa zaidi ya ile.
Mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji Athumani Msabuka akipokea vyumba 7 ambavyo vimekarabatiwa na taasisi ya kidini ya Kanisa Halisi la Mungu Baba amewasihi watu wengine, mashirika na taasisi kuunga juhudi za serikali katika kuwaletea maendeleo wananchi.
Jukumu mlolifanya hili ni kutekeleza azma ya serikali ya kuona kuwa taasisi mbalimbali zikiwemo za kidini zinasaidiana na serikali katika kutoa huduma kwa wananchi wake kama vile mlivyofanya. Tunatambua mnashiriki kwenye mambo mengi ya maendeleo na serikali nadhani inatambua hilo. Nitumie nafasi hii kuwaelekeza walimu na wanafunzi wa shule hii pamoja na shule zingine katika manispaa kutumia miundombinu hii ambayo imekarabatiwa na wenzetu vizuri, kwa sababu tunatumaini kwa hizi rangi ambazo zimepakwa na mabati ambayo yamewekwa zitawasaidia wanafunzi, lakini na nyinyi vile kufanya utendaji wenu wa kazi kuwa mzuri.
Awali akikabidhi vyumba hivyo vya madarasa, kiongozi wa kanisa hilo Baba Halisi amesema ukarabati huo umegharimu milioni 20 kwa kuwezeka mabati, kupaka rangi na sakafu ndani na nje, na kwamba wataendelea kuunga juhudi za serikali inapohitajika.
Kwa hiyo sisi tumesema tutafanya kazi na taifa, ndio maana kila asubuhi saa 11.